Kutana na Messi wa mchongo aliyewalaghai zaidi ya wanawake 23 na aliyeamua kutembea na kivuli cha Messi halisi kwa kuiga kila kitu kutoka kwa nyota huyo wa soka duniani, Lionel Messi, mshindi wa kombe la dunia la FIFA 2022 na mshindi wa Ballon d'Or ya mwaka 2023. Reza Parastesh ni raia wa Irani mwenye umri wa miaka 30 kutoka mji wa Hamedan. Kijana huyu mwenye sura inayofanana na nyota huyo wa soka amepata wafuasi wengi kwenye mitandao ya kijamii, ambapo hivi sasa Reza Parastesh ana wafuasi zaidi ya milioni kwenye akaunti yake ya Instagram. Ni raia wa Irani aliyeamua kutumia kivuli cha Messi halisi kuyatengeneza maisha yake na kujizolea umaarufu mkubwa duniani kote. Umaarufu wa Reza Parastesh ulianza baada ya baba yake kumpa jezi ya Barcelona kama zawadi. Alipoivaa ilikuwa ni vigumu kumtofautisha na Messi, mshindi wa kombe la dunia la FIFA mwenye miaka 36. Picha yake ilisambaa kwenye mitandao ya kijamii na inasemekana Parastesh akaanza kuwa Messi feki kwa kuiga mtindo wa kukata nywele wa Messi wa kweli. Aliwahi kukamatwa na polisi wa Irani kwa kusababisha kadhia baada ya watu kuanza kumzonga wakidhani ndiye Messi. Baadaye aliachiliwa bila mashtaka na alipotoka tu alijizolea umaarufu na kusaini mikataba mbalimbali ya matangazo. Zipo ripoti kwamba Messi bandia wa Irani aliwalaghai wanawake 23 kwa kutumia sura yake na kufanya nao mapenzi. Ziliibuka mwaka 2019. Kwa mujibu wa simulizi hizo, zinadai kwamba aliwadanganya wanawake hao kuwa yeye ndiye Lionel Messi halisi, na inasemekana alitumia jina hili kuwadaa na kuendeleza maslahi yake. Shutuma hii iliibuka tena hivi karibuni baada ya Messi kujiunga na Inter Miami kwenye ligi kuu ya soka huko Marekani. Lakini hata hivyo, Reza Parastesh alikanusha madai haya na kutishia kuwa atachukua hatua za kisheria dhidi ya taarifa kuhusu tuhuma hizo. Hivi sasa Parastesh anafurahia kupata matangazo mbalimbali kwa makampuni ambayo alisaini nayo mikataba baada ya kujipatia umaarufu huko Irani. Jina langu naitwa Erimas na hii ni Manara TV.